So tunapoendelea na series yetu ya kudeal with the spirit of delay, kushughulikia roho ya kuchelewa, nimezungumza kwamba wana wa Israel, mojawapo ya sababu iliyowapelekea watoke Misri miaka 430 badala ya miaka 400 kama ambavyo Mungu alimwahidi baba yao Ibrahim, ni kusahau maagano na unabii wa Mungu aliyowapa baba zao Ibrahim, Isaka na Yakobo. Watu wengi wanapita kwenye delay, wanapita kwenye kuchelewa kwa sababu ya kusahau maagano na unabii. Hii ni sababu ambayo universal inaweza ikamtesa mzungu, inaweza ikamtesa Mwarabu, inaweza ikamtesa Mwafrika. Na kuna mtazamo fulani ambao shetani pia ametuwekea kwamba kusahau ni udhaifu wa mwanadamu. What if kitu ambacho tunakisahau kitatupelekea madhara yake yawe ya vizazi au ya miaka kadhaa? Madhara ya kuchelewa, madhara ya kuchelewa ni uncompensated. Mungu akituhurumia, akiturehemu, akatusamehe, tunamshukuru Mungu. But madhara ya muda uliokwisha kupotea huwa yanabaki kama doa kwenye kizazi. Huenda kuna jambo fulani ambalo uliwahi kuambiwa na Mungu. Kuna maono fulani ambayo ulishawahi kuyaandika mpaka kwenye kitabu au daftari au notebook. But now shetani anataka kukutoa hapo, akupeleke kwenye eneo lingine. Anataka usahau maagano, anataka usahau nabii wa Mungu. Sense that as a delay and deal with it. Watu wengi wamekuwa wamejikuta wanayo maono, mawazo, mipango mipya kila siku, na ile ya zamani inakufa kila siku. That is delay. Unafungua biashara mpya kila siku na hakuna biashara uliyowahi kuifungua ikakua ikakaa. That is delay. Leo unafanya huduma mtume, kesho nabii, kesho mwalimu, mwinjilisti. That is delay. Unaingia kwenye mahusiano haya, unatoka, unaingia haya, unatoka, unaingia, unatoka. Unasema tunapewa mafundisho ya kwamba miaka hii ni miaka sijui ya kukua na kufanya hivi na hivi na hivi. That is delay. There are people in the Bible. Kuna watu kwenye Biblia, mababa zetu katika imani na ndoa, hausikii walidate na wanawake 7 ndo akaoa. Iliwezekanaje kwao? Sababu ya pili ya wana wa Israeli kuchelewa ni kusahau ibada ya Mungu wa kweli. Listen, Israel baada ya kujikuta wanapitia mateso, wanapitia utumwa ndani ya Misri, wanapitia maumivu, they started crying. Walikuwa na uchungu, wakasahau ibada ya kweli. Watu wengi sana wanapopitia kwenye nyakati ngumu mbaya, huwa tunamsahau. Listen, majaribu kwa Mungu yapo kwa ajili ya kutupima kiwango chetu cha upendo kwake. Kwa majaribu kwa mtu wa Mungu yanatakiwa mkaribishe karibu na Mungu. Lakini majaribu kwa shetani yapo kwa ajili ya kukuprove wrong, imani yako na kumprove wrong Mungu vile ambavyo anajiaminisha kwako. So Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo, furahini mnapopita majaribuni. Kwa nini mfurahi mnapopita majaribuni? Kwa sababu gani mfurahi mnapopita majaribuni? Ni kwa sababu imani yenu inatakasika na kuthibitika. Kwa sababu hauwezi kusoma kila siku alafu hutaki mtihani. Yaani wewe unakuwa ni mwanafunzi ambaye unasoma lakini hautaki mtihani. Ndio maana Biblia inasema furahini mnapoingia majaribuni, kwa sababu thawabu yetu inapimwa tunapojaribiwa. Hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani huleta saburi. Huleta saburi. Kwa shetani anajua utakapoiacha ibada ya Mungu wa kweli, uta lose energy, utapoteza stamina, utapoteza uvumilivu, tunda la Roho litapotea. So mojawapo ya kitu ambacho utapoteza ni focus. Utaamua kurudi kuwa mtu ambaye unaishi maisha ya kutibu njaa ya leo na unapoteza vision. Ndio maana watu wengi sana wameamua kuishi mapambano sio kwa ajili ya ndoto zao, wanapambana kwa ajili ya familia zao, watoto wao, kwa ajili ya mke yale na vitu kama hivyo. Umesahau ibada ya Mungu wa kweli. Namba 3, kula vyakula vya Misri. Kula vyakula vya Misri. Wana wa Israeli walianza kula vyakula vya Misri. Ni vyakula vilivyokuwa vinawanenepesha ili waendelee kuwa watumwa. Kuna mishahara unaweza ukapewa, posho unaweza ukapewa, kuna maisha unaweza ukapewa na mtu ambaye ni msimamizi wako, in the name of anakujali, anakaa vizuri na wafanyakazi, lakini nao ni kucheleweshwa. Angalia, Biblia inasema hakuna binadamu anayechukia kula vizuri. Danieli 1 anasema, Daniel 1, kitabu cha Danieli, Biblia inasemaje? Anasema mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hiyo kwa muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Lakini Biblia sasa, Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Vyakula vya Misri vinatia unajisi. Vyakula vya Misri vinaua kusudi, vinaua hatima, vinachelewesha. Kwa sababu gani? Ni vyakula vilivyotolewa sadaka kwa miungu ya Misri. Misri ni eneo lolote, ni sehemu yoyote ambayo upo. Kimsingi wewe ni mtumishi, unalipwa mshahara, unafanya vitu vyote, lakini umeacha kusudi lako, umesahau hatima yako kwa sababu ya chakula. Namba nne, kilichowachelewesha Israel, ni kufungwa na mfumo wa maisha ya Misri na kusahau asili yao. Ni kufungwa au kupumbazwa na mfumo wa Misri na kusahau maisha yao. Israel kwa sababu walishasahau maagano na unabii, walisahau asili yao na wakaanza kujifurahisha katika maisha ya kidunia. Mwana wa Mungu anayepoteza direction, ambaye amekata tamaa ya maisha, Huwa anatafuta mbinu na mkakati wa kuweza kufurahia maisha ya kidunia. Nasikia kauli kama vile like, maisha ndo haya haya. Maisha ni leo, ni sasa. So mfumo wa Misri utakupelekea usahau maisha ya Kanaani. Mfumo wa Misri utakusababisha usahau asili yako. Asili yako ni utakatifu. Asili yako ni ibada. Asili yako ni haki. Asili yako ni kumcha Mungu. Asili yako ni heshima na adabu. Asili yako ni kicho, ni kujizuia. Maisha ya Misri hayana hizo tabia. Namba 5, kutokutambua wakati. Kutokutambua wakati wa kujiliwa, wakati wa utimizo. Light kama angekuwepo mtu kama Yusufu au mtu kama Daniel, mtu kama wana wa Isakari, angejua muda wa kukaa Misri unaisha lini, angeingia moja kwa moja kwenye maombi kwa ajili ya toba na ukombozi wa taifa. Namba 6, kuto kumtambua au kumkataa mkombozi wao. Kuto kumtambua na kumkataa mkombozi wao. Israeli hawakumtambua Musa kama ndiyo mkombozi wao. Wana mtazamo gani juu ya Musa? Ukisoma kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ile ya pili, Musa alipokuwa mtu mzima akajua kwamba yeye sio Misri, yeye ni Mwisraeli. So akawaendea ndugu zake, akatazama mizigo, akamwona Misri ampiga Mwibrania mmojawapo wa ndugu zake. Akatazama huku na huku, akampiga yule Misri, akamficha ndani ya mchanga. Siku ya pili natazama watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana, akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona mpiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu au mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. So you see, mkombozi wao amekuja, lakini hawakumtambua, wakamkataa. Yohana sura ya kwanza mstari wa ngapi? Wa 10. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Hata Yesu alipokuja duniani ndio mkombozi wa ulimwengu, lakini alikuja kama mtu, in a form of man. Alivalishwa mwili wa kibinadamu. Hakuja kama malaika, hakuja kama mtu fulani ambaye anatisha. Alikuja kama mtu wa kawaida. Mungu anapotaka kuleta ukombozi, haji katika namna ile ambayo wewe ndio unaitarajia. He wants you to discern. Anataka utambue, anataka umtambue. Ndio maana kuna neno niwahi kuambia, kanisa la Kristo linakosa karama ya utambuzi wa roho. Kuna watu sio watu wa kawaida, ni roho, ni mifumo. There are some people ni mifumo ya ukombozi, ni mifumo iliyobeba msaada kwa taifa, ni mifumo. Maana sasa ikiwa huyu mtu amezaliwa kwenye taifa la watu ambao ni wachanga wa kujua mambo ya kiroho ya Mungu, maanake hao watu wanaweza hata wakamuua, wanaweza hata wakamkataa. Yesu alikataliwa na Wayahudi na ndio Wayahudi waliomuua. Though Yesu alikuwa na hekima ya kutambua wakati, right timing. Ndio maana alienda nao katika njia zao na akatimiza kusudi, akawaruhusu wamuue. So ukishagundua hizo Mambo hayo yanakuweka kwenye delay. Moja, tubu na umwombe Mungu akurehemu kwa kusahau maagano ya unabii. Kutubu juu ya kusahau maagano ya na unabii. Mbili ni kutubu juu ya kujichafua na mfumo wa ibada na maisha ya kidunia au ya Misri. Tubia mifumo ambayo umejichanganya, unajisi wa ibada, unajisi wa maisha. Maisha ya Misri ni maisha yasiyo na utakatifu. Jitenge na maisha ya mifumo ya ibada na Misri. Namba tatu, jitakase, jitenge na vyakula vinavyotunajisi mioyo na akili zetu. Mambo ambayo mioyo inayafurahia, akili inayataka, lakini Roho wa Mungu hayataki na sio sehemu ya maisha yetu. Namba nne, haribu mifumo ya udunia au madhabahu inayotawala mioyo na akili zetu ili tuweze kurudi kwenye mfumo wa Mungu. Biblia inasema ngome bomoa. Kuna ngome za kuvunja. Kuna mifumo ya mawazo ambayo imekaa kama ngome, unahitaji kuivunja, unahitaji kufanya vita. Biblia inasema katika kitabu kile cha Wakorinto nadhani wa pili, ingawa tunaenenda katika mwili, lakini anasema ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinauweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tukiangusha mawazo. Mojawapo ya eneo ambalo limesababisha watu wengi tutembee kwenye delay ni mawazo dhaifu, mawazo potofu, mawazo yaliyo kinyume na neno la Mungu. Shetani anakuweka kwenye stress, deep stress ambazo kimsingi sio fungu lako, sio sehemu ya maisha yako. Namba tano, kuomba kinyume na roho ya kuchelewesha inayoletwa na miungu. Nimekwambia kila kuchelewa nyuma yake kuna roho fulani. So style ya kucheleweshwa ukiwa Misri ni tofauti na style ya kucheleweshwa ukiwa Babeli. Kuna roho za kuchelewesha kwenye kila eneo lilopo. Inawezekana umeenda kufanya kazi mahali fulani, usijisahau kwamba wewe utafia hapo. Ndio watu wengi wamefanya kazi, walipomaliza wanarudi majumbani kwao kama vile hawajawahi kufanya kazi. Deal with the spirit of delay in your company, in your office. Roho za kuchelewa za eneo, mkoa uliopo, familia unaotokea. Kuna roho za kuchelewa zipo kila eneo, zinafanya watu wapige mark time. Zitambue na uzishinde, zitambue na udeal nazo. Namba sita, kukomboa au kurejesha wakati wa Mungu ambao shetani aliiba. Tutaona huko mbele tutakapoendelea kujifunza namna ya kukomboa na kurejesha wakati wa kimungu ulioibiwa. Namba saba, hayo yote ni maombi, kumtambua na kumwombea mkombozi wako ili afunuliwe na kukujia. Kumtambua Musa wako na kumwombea, sababu usipomtambua na kumwombea atakaa miaka 30. Miaka ile 30 ni wewe kuchelewa, utaendelea kuchelewa. Hebu jaribu kufikiria kwa huu mfano na lugha na picha hii ya wana wa Israeli. Ibrahimu ametokewa na Mungu, sio malaika wala sio nabii. Akaambiwa kuwa uzao wake watakaa utumwani kwa miaka 400. Kisha tunashangaa kizazi chake cha nne kinatoka utumwani Misri, Kwa miaka 430. Walichelewa miaka 30 zaidi. Je, hii ni bahati mbaya? Miaka 30 ya mateso na machozi, uchungu haiwezi kuwa bahati mbaya. Kucheleweshwa ni makusudi ya shetani, siyo ya Mungu. Wala aliyechelewa hakutaka achelewe. Ukiona mtu anachelewa kwa makusudi, maanake huyo mtu yupo kwenye gereza la kucheleweshwa. Shetani aliiba utambuzi wao au hekima, akawabebesha mizigo ya laana ya utumwa mpaka wakauzoea kabisa. Haitawezekana, jiambia ya maneno, it is impossible. Haitawezekana mimi wala kizazi changu kuzoea wala kuvumilia laana ya kucheleweshwa kwa jina la Yesu. Miaka 30 ya kuchelewa kwenye nchi ya ugeni ni kuikatia tamaa hatima yako kirahisi, ni kuikatia tamaa hatima ya wanao. Kuchelewa kuogopi vyeti vyako vya shule, kuchelewa kuogopi huduma wala upako wako. Kuchelewa ni jaribu la kila mtu duniani, ila kwa mtu anayeamua kuitambua roho ya kucheleweshwa na kufanya vita dhidi ya roho hii, atatoka. Maisha ya mtoto wa Mungu hayapaswi kuwa ya kuridhika au kukata tamaa mapema duniani. Mafanikio yoyote uliyoyapata yasikufanye uanze kulala, yasikufanye uanze kuridhika. Utoshelevu wetu sisi haupo katika vitu vya dunia, utoshelevu wetu sisi upo katika Mungu. Ndio maana tunaambiwa tusifuatishe namna ya dunia hii inavyokwenda, bali tugeuzwe kwa kufanywa upya nia zetu, ili tupate kujua, tupate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Hatukubali wala kuridhika na matokeo nusu nusu, wala kufurahia kutokutimia kwa unabii na matamko ya Mungu kwenye maisha yetu. Unapaswa kupigana vita ya kiroho, shindana na kuchelewa, naamini na kuanza upya na kutokupiga hatua kwenye maisha yako. Ukisensi hali ya kuchelewa, pigana nako. Kucheleweshwa kunaweza kurithishwa au kurithiwa. Nisema kurithiwa na kurithishwa, it's okay. Kucheleweshwa kunaweza kurithiwa. Angalia story maarufu ya familia ambayo ni ya baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ibrahimu alimwoa Sara aliyekuwa tasa. Baadaye wakapata mtoto aitwa Isaka. Akaja huyu Isaka naye akaja akamuoa Rebeka. Rebeka naye alikuwa tasa mpaka baadaye akamuombea. Mungu akamfungua tumbo akazaa mapacha Esau na Yakobo. Yakobo naye akaja kumuoa Raheli ambaye ndo alimpenda akamtumikia almost 14 years, kwa sababu alitumika miaka 7 ya kwanza akapewa mke mwingine, akakaa tena miaka 7 ndo akampata Raheli, na kumbe ni tasa. Baadaye Mungu akamfungua tumbo Raheli, akazaa watoto wawili tu, Benjamin na Yusufu, na kisha akafa. Kuchelewa kunaweza kurithiwa kama asipotokea mtu atakaye ivunja hiyo roho na kuikataa hiyo roho ya kuchelewa kwenye kizazi chake na kusema inatosha kwa jina la Yesu kwangu na kwa ukoo wangu. Inawezekana umezaliwa na kutokea kwenye familia au ukoo au eneo au taifa ambalo roho ya kuchelewa inatawala. Ninakuombea kwa jina la Yesu ikuachie wewe na kizazi chako uwe huru kwa jina la Yesu. Kuna maeneo ukienda una sense kuchelewa kama harufu. Wanachelewa kuamka, wanachelewa kwenda kazini, kusoma, wanachelewa mpaka muda wa kula wanachelewa.
Wanachelewa kulala, wanachelewa kuamka, wanachelewa kila kitu, wanachelewa. Ukikaa na hiyo familia automatically utarithi hiyo roho. Una marafiki ambao every time wao wanachelewa. Mkiweka miadi wanachelewa, mkikubaliana jambo wanachelewa. Utarithi hiyo roho. Mimi nakufundisha utarithi. Roho ya kucheleweshwa inaleta kusahaulika. Ukisoma habari hii ipo kwenye Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka 13. Mungu alimtuma nabii Eliya aende kumpaka Elisha awe nabii kwenye sehemu yake, na Yehu akawe mfalme wa Israeli. Lakini Biblia inasema Eliya alimpaka mafuta Elisha akamsahau Yehu mpaka Eliya baadaye akaondoka akatwaliwa kwenda mbinguni. Huku Yehu hajapakwa mafuta mpaka Yehu aliyepaswa kuwa mfalme akajiunga na jeshi la Ahabu kwa sababu hajatiwa mafuta ya kifalme. Alikuwa amechaguliwa lakini hajatakaswa na hajapakwa mafuta ya kifalme. Mpaka baadaye nabii Elisha alipomtuma mmoja wa wana wa manabii achukue pembe ya mafuta aende kumpaka mafuta Yehu. Ndipo Yehu akaingiwa na roho ya kifalme na akatekeleza kusudi lake ambalo Mungu alimpa la kumuua Yezebeli na kuharibu familia ya Ahabu ambaye alikuwa amehukumiwa na nabii Eliya. Napenda maneno ya nabii Elisha alipomwambia yule mwana wa nabii akampake mafuta Yehu, kisha akamwambie, nimekupaka mafuta wewe mfalme wa juu ya Israeli, fungua mlango ukimbie, usikawie. Maana yake Elisha alijua Yehu alikuwa amekwisha kawia baada ya kupakwa mafuta tu, ulikuwa ni muda wake wa kutokea kama mfalme. Hebu waza kuhusu Daudi ambaye alizaliwa kwenye familia ya mzee Yese akawa mchungaji wa kondoo. Lakini kwenye ufalme wa mbinguni Mungu alimuona mfalme Daudi. Nyumbani kwa Yesu alimuona mchungaji kwa kondoo. Mpaka Mungu alipomwagiza nabii Samueli aende mpaka nyumbani kwa Yese Mbethlehemu na kumpaka mafuta mfalme. Samueli alipofika akasema waletwe watoto wote, lakini Mungu hakuwachagua wote walioletwa. Akamwambia mfalme yupo porini. Adui alitaka Daudi asahaulike kabisa, lakini Mungu alikusudia kumtenga Daudi. Hakuna mtu anaweza kuchelewesha kusudi la Mungu juu ya mtumishi wake. Ndipo Daudi akafuatwa kutoka nyikani akatiwa mafuta ya kuwa mfalme. Daudi mpaka akaomba, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? Lakini pia sisi sote tunajua mwanadamu andaliwa kulitumikia kusudi la Mungu miaka 30 ya mwanzo, miaka 0 hadi 30 muda wa maandalizi, kuanzia miaka 30 mpaka 60 wakati wa kutimiza kusudi. Maanake unavyofika miaka hiyo na unahisi dalili ya kucheleweshwa, usingoje zaidi, chukua hatua ya imani, pigana na roho ya kucheleweshwa mpaka kiasi cha kumwagika damu. Kuanzia miaka 30, asikwambie mtu muda bado, anakuchelewesha huyo. Kucheleweshwa kunaweza kukufanya upendwe, lakini kama usiolewe. Usifiwe na wanaume kuwa we ni mrembo, lakini hakuna mwanaume anayekuja kwenu kujitambulisha. Watu wanakufurahia tu, lakini hawaambatani na wewe. Wanakutia moyo, wako pamoja naye kiroho, lakini hawapo pamoja naye kiuhalisia. Wapo naye kimdomo, lakini wako mbali naye kimoyomoyo. Unawafanyia wema, lakini hawakumbuki kukushukuru. Mtu mmoja anaitwa Mordekai, ukisoma habari zake zipo kwenye kitabu cha Esther. Mordekai alikuwa ni Myahudi Mwebrania aliyekuwa anakaa kwenye nini? Anakaa kwenye mlango wa mfalme Ahasuero. Aliwahi kumwokoa au kumsaidia mfalme asiuliwe na mipango michafu ya watu waovu. Lakini Biblia inasema akasahaulika.
Akasahaulika mpaka siku moja Biblia inasema mfalme akupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, naye akasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kuwa Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mkono mfalme Ahasuero. Akauliza, ni heshima gani au jaa gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna aliyofanyiziwa. Unasahaulika kabisa. Leo ninakuombea kucheleweshwa sio fungu lako kwa jina la Yesu. Mwaka huu wala unaokuja usicheleweshwe tena kwa jina la Yesu. Natamka na kutangaza kila mtu au pepo anayesimama ili kuhakikisha uvuki, haupenyi, haushindi, leo aanguke na asiinuke tena kwa jina la Yesu. Tangaza na utamke, kuchelewa sio fungu langu, wala watoto wangu, wala familia yangu, wala mji wangu, wala taifa langu, wala kanisa langu, wala mchungaji wangu, kwa jina la Yesu. Ninakuombea Mungu akutoe kwenye huo mtego kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.